Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awali Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Dr. Mustapha. Ni dokta anayetibu kwa kutumia mitishamba pamoja na dua. Ndugu zangu, leo nimeamua kuwaleteeni faida ama manufaa kwa wale ambao wanaotafuta mali pamoja na mafanikio. Njia ziko nyingi sana, kuna njia mbaya na kuna njia ngumu na kuna njia ambazo unaweza ukatumia bila wewe kumwaga damu ya aina yoyote ile kwa mafanikio yako. Hizi ni pete tunazoziona hapa ndugu zangu, ni pete ambazo ni original kabisa. Nimeamua kuwasogezeeni muzione, kwa sababu walimu wengi sana huwa mitandaoni humu wanatangaza pete zao, lakini pete ni fake. Mtu ukiwa unamiliki pete feki, pete feki kwanza ndugu zangu haiwezi kuingia kiumbe. Tuzungumze ukweli sisi walimu, kwa sababu tunatakiwa tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pete feki yoyote hawezi kukaa kiumbe ambaye unamhitaji wewe aweze kukuletea mali na mafanikio. Sawa. Pete yote ambayo yenye kuleta mafanikio lazima iwe na kitu original pamoja na lingi yake inatakiwa iwe lingi original kabisa, kama tunavyoweza kuziona hizi pete na zisogeza tena. Sawa. Hapa kuna pete za wanawake na kuna pete pia za wanaume. Na hizi pete ambazo tunazoziona hapa zina wateja tayari, ambazo wengine wako Kongo, wengine wapo Uganda, wengine wapo Rwanda na Burundi. Huu ni mzigo wa watu ambao wanaelekea nchi hizo. Zimeshaandaliwa, zimeshatengenezwa takriban ndani ya siku 7. Hizi pete zishatengenezwa na zimekamilika na hivi zinataka kutumwa, lakini na mimi nikaamua kuonyesheni wale ambao wanaotafuta hivi vitu. Lazima umiliki kitu chenye sawa, walimu wenzangu. Pia hapa kuna dawa hii tunaiona hapa, hii ni dawa ya nyota, ni dawa ya mvuto kama tunavyoona inavyoweza kung'aa. Hii ni miti 15 ambayo imechanganywa hapa. Tukapata tui moja maalum, tui moja ambalo ni zito. Hii ni dawa ya mvuto kama unafanya biashara, mfanya biashara, wewe labda ni msanii, mtu wa michezo, labda mchezaji mpira, na kadhalika. Wale ambao wanahitaji mivuto, upendwe, sio kwa wanawake, si kwa wanaume. Hili ndo tui lenu. Kwa wale wote wanaohitaji mambo yao yafunguke kama inavyong'aa hapo dawa tunavyoiona. Tunarudi hapa, hii ni kufuri. Kama una mpenzi wako unampenda lakini kwa dhati, si kwamba mnataka mutanene na mchezeane, maanake hii huruhusiwi kumfanyia mtu ambaye huna malengo naye na humpendi kwa dhati. Hii ni kufuli, ndani yake kuna talasimu ambayo imefungwa hapo pamoja na nia na manuizi ya huyo ambaye unaitaka wewe kumfunga. Kama ni mume wako unataka kumfunga asitoke tena nje.